Mulwa na mwanawe Chris Mulwa kuendelea kuzuiliwa na polisi kwa muda wa siku 21 huku uchunguzi ukiendelea kuhusu mauaji ya Daktari Victoria Mutiso. Mahakama ilisema upande wa mashtaka umetoa sababu za msingi zinazohalalisha kutowaachilia kwa sasa, ikieleza kuwa kuna uwezekano wa kuingilia mashahidi. Willy Dennis Njiru na taarifa zaidi.
Imeamuru Rose Mbithe Mulwa azuiliwe katika kituo cha polisi cha Kilimani, huku Chris Mulwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa kwa muda wa siku 21 ili kuwapa wachunguzi nafasi ya kukamilisha uchunguzi wao. Wawili hao wakishukiwa na mauaji ya Daktari Victoria Mutiso. Hakimu Geoffrey Onsarigo alisema upande wa mashtaka uliwasilisha sababu za kutosha kuhalalisha kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa hao. Alibainisha kuwa vitisho vinavyodaiwa kutolewa dhidi ya marehemu kabla ya kuuawa pamoja na tukio lenyewe la mauaji ni mambo ambayo mahakama haiwezi kuyapuuza.
It has been held by a number of authorities that is the most potent ground, and if proved, the prosecution's allegation of likelihood of interference with prosecution witnesses as such amounts to an affront to the administration of the justice, thus is a justifiable reason to limit the right to liberty.
Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, uchunguzi wa mauaji hayo unahusishwa na mzozo wa ardhi unaohusu mali ya Daktari Victoria Mutiso eneo la Mlolongo Weighbridge. Aidha, ardhi hiyo ilikuwa inashughulikiwa katika mahakama ya Mavoko ambako inadaiwa kulikuwa na juhudi za kumwondoa marehemu kwenye eneo hilo.
The court further notes that there was an existing land dispute, the subject of Machakos ELC case number E111 of 2025, in which the deceased was named as a third respondent. According to the investigating officer, the deceased had previously reported an incident which allegedly occurred on 7th of July 2026 along Ngong Road near Junction Mall.
Upande wa mashtaka ukieleza kabla ya kifo chake, Daktari Mutiso alitoa taarifa polisi akidai alifuatwa na watu wawili waliokuwa wakitumia pikipiki na alitambua Chris Mulwa kuwa mmoja wao. Pia washukiwa hao wanafahamiana na mashahidi muhimu, jambo ambalo linaibua hofu kuwa wakiachiliwa huru huenda wakaingiliana na uchunguzi unaoendelea, ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa kitaalamu wa vielelezo na magari yaliyodaiwa kuhusika katika tukio hilo. Willy Dennis Njiru, TV47.